Hatimaye bunge la Ulaya limefikia makubaliano ya kusitisha misaada nchini Tanzania kutokana na mauaji na ukiukwaji wa haki za kibinadamu uliofanywa na serikali ya Rais Samia. Ni aibu kubwa, ni aibu kubwa sana. Hii habari imekuwa viral sana kutokana na hili tukio ambalo watu wengi hawakulitarajia, ingawa wanaharakati walikuwa tayari wameshaliona hilo kwamba hatuwezi kubaki salama, huku serikali ikijaribu kutumia mbinu mbalimbali kuwaaminisha wananchi kwamba hakutakuwa na kitu kama hicho, lakini ndo hivyo tena, wamekaa chini, wamepiga kula na hatimaye kula takribani 81 kati ya kula 86 basi zimepita kwa kishindo kwamba Tanzania ifutiwe misaada kabisa. Kupitia ukurasa wa Maria Sarungi aliweza kuposti akaandika breaking news na Maria Sarungi. Amkeni wa Tanzania, kamati za mambo ya nje ya maendeleo wamepiga kula ya kupitisha azimio la kuitaka tume ya Umoja wa Ulaya AU Commissions isitishe msaada kwa serikali ya Tanzania. Kamati zimepitisha kwa kula ndio 81, kula moja ya hapana na kula nne kuharibika, yani hawakupiga kula. Niliwaambia tutashinda. Hauwezi kuua maelfu halafu ukaendelea kutawala. Mungu wetu ni mwema. Sasa azimio linaenda kupigiwa kula na bunge zima la Ulaya. Ikipita basi wajiandae. Foreign Affairs and Development Committee at the European Parliament have voted on asking the AU Commission to withdraw annual action program development assistance for Tanzania. Voting results ndo kama hivyo nilivyokutajia, 81, moja ikiharibika na moja ikiwa ni ya kupinga, lakini nne zikiharibika. Sasa Tanzania kuwekwa mahali pabaya guys. Ndo maana umeona Rais Samia kakimbilia Urusi kwa sababu anajua kabisa huko hatoboi. Wanaharakati wamekuwa ni watu wanaopambana sana tena sana kutuaminisha vitu ambavyo baadaye vinakuja kweli kutokea, kwani wao wameandaa program kwamba kila inapofika tarehe 29, na wanaamini kwamba hiyo tarehe lazima tu itafika. Kila inapofika tarehe 29 wamekuwa wakiposti kupitia mitandao yao ya kijamii yale matukio yote ambayo ni ya mauaji, risasi, bunduki, uteswaji na udhalilishaji uliofanywa tarehe 29 siku ya uchaguzi. Sasa kitendo cha kuposti na kutagi baadhi ya viongozi wakubwa kutoka Ulaya na Marekani, basi issue hii imefanya watu kuamini Tanzania iko kwenye machafuko makubwa. Na hata umeona wanajaribu sana serikali kuaminisha ulimwengu kwamba Tanzania ni salama kwa kuwaleta baadhi ya watu ambao wanaamini kwamba hawa watu ni tusema ni ma-influencers wakubwa duniani. Kwa hiyo wakiwachukua hao watu kuwaleta Bongo, basi wanaamini kwamba watu wakiposti basi Tanzania itaonekana iko saved. Lakini acha nikwambie, hakuna kitu kibaya kama nguvu ya mitandao. Ndio maana wanaharakati wanaamini kwamba wakipigana vita mitandaoni watashinda. Leo hii tunaona kula zimepigwa na sasa Tanzania inawekwa kikaangoni. Sasa ukijumlisha hivi vyote vya Rais Samia kwenda Urusi, na unaambiwa ni takriban miaka 50 na kitu kama hicho hakijawahi kutokea. Sasa inakuwaje itokee kwenye kipindi kama hiki? Mbona ghafla sana, na Tanzania ilikuwa ikitegemea misaada mikubwa kutoka Ulaya. Je, Mrusi ana mpango gani na Tanzania? Je, Tanzania imejiandaa kimkakati gani na Urusi? Hey, hili ni swali ambalo gumu na hatujui jibu lake litakuwaje. So mimi nimekuletea tu, wewe ndio unajua jibu ni nini. Drop comment, subscribe, like, share, turn on notification. Bye bye.